Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kama kawaida nikuletea kazi yangu kubwa ni kukuletea stori zote ambazo zinazidi kutrend kwenye kurasa mbalimbali za Instagram za masuperstars. Na siku ya leo nimekuletea stori kuhusiana na IBRAH. Huyu ni msanii chini ya record label ya Konde Gang ambayo inasimamiwa na msanii mkubwa hapa East Africa, namzungumzia Harmonize aka Konde Boy Jeshi. Bwana IBRAH bana siku zote amekuwa hakubali kuona bosi wake watu wakimkaa kooni, watu wakimkaa mdomoni. Nikukumbushe tu, nikikupa flashback uko way back kipindi cha nyuma kabisa. Kipindi Harmonize pamoja na Rayvanny wanatupiana maneno ya hapa na pale, vijembe vya hapa na pale, kuanzia kwenye ngoma zao, kwenye kila kitu chao. IBRAH akasema isiwe kesi, kwa ajili gani bosi wangu anafanyiwa hivi? Tukaona IBRAH aliweza kuanza kumtupia maneno Rayvanny ya chini chini ya hapa na pale. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba atamani bosi wake aweze kuingia kwenye mikwalozano ya hapa na pale, wala atamani bosi wake aguswe, kwa sababu bosi wake ni kitu cha tofauti kabisa. Lakini hiyo hali bana imejirudia tena kwa IBRAH, na hii ni baada bana ya MWIJAKU kuwa amemkaa mkooni sana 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 Harmonize, kwa sababu MWIJAKU amekuwa akimsema Harmonize hapa na pale, muda mwingine akiingilia mpaka na familia yake. Waambia bwana, ikawa inasemekana kwa sababu bwana ametolewa kwa chawa wa Harmonize, ndio maana anafanya hivyo, ndio maana bwana hajakubali matokeo ya kwamba Harmonize sio bosi wake tena. Lakini nikasema sio kesi niweze kukuletea na wewe ulione hili na useme hii imekaaje IBRAH kuwa anaingilia mambo fulani akiona bosi wake ameandamwa sana na yeye anaweza kuingilia kati. Ameweza kujirekodi video fulani hivi Harmonize akiwa na IBRAH, lakini kwenye ile video hajamuonyesha kwamba ni IBRAH, ila kwa sababu watu tunajua sauti ya IBRAH kutokana na miziki na vitu fulani ambavyo amekuwa akivifanya akiwa akiongea kwenye interview tofauti tofauti, hivyo basi tukajua moja kwa moja huyu ni IBRAH. Na IBRAH bana kwenye ile video ameonekana akitupa jembe na watu moja kwa moja tukajua hapa ile jembe linaelekezewa kwa MWIJAKU. Kwenye ile video Harmonize ameandika guess who is talking, na watu wote tukajua kwamba the one who is talking there ni IBRAH. Na katika ile video IBRAH ameonekana akichana hivi, anasema kwamba eti kisa umeniunfollow unanipangia cha kuposti, mi sikufollow, shobo zako zitakukosti, we ni unfollow, shobo zako zitaku. Anasema mi sikufollow, shobo zako zitakukosti, we ni unfollow, we ni unfollow, utaniletea mimi kosi. Aki nipenda Mungu inatosha. Who are you by the way? Yes, wakamalizia hivyo. Wewe ni nani kwanza?
Kwenye hiyo nyimbo pazuri sana.
Unaimbaje hapo?
Eti kisa unanifollow unanipangia cha kuposti, nisikufollow shobo zako zinakukosti. Wewe unifollow usiniletee mikosi. Akinipenda Mungu inatosha. Who are you?
Who are you? Who the fuck are you? Who the fuck are you?
Kwa hiyo mtu alikuwa akichana hasa hiki kipande ni IBRAH, na yote hii IBRAH aliweza kukitumia hiko kipande kama kufikisha ujumbe fulani hivi kwa MWIJAKU. Yes, kwa sababu MWIJAKU amekuwa hamtoki kooni Harmonize, licha ya Harmonize kutomfollow na vitu kama hivyo. Sasa yeye kuendelea kumkaa kooni, mwisi shobo zake zitamkosti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo huu ni ujumbe tu ambao umetumika kuweza kumfikishia MWIJAKU aache shobo, aache kumfuatilia Harmonize, kwa sababu Harmonize anaendelea na mambo yake, anaendelea na familia yake. Yeye kwa nini kutwa kucha amemkaa kooni? Kwa ajili gani asiweze kufanya mambo yake? Lakini as we all know, IBRAH naye ameona aingilie hili swala kati, atume ujumbe huu kwa njia ambayo ni njia fulani ya wimbo, lakini moja kwa moja imfikie MWIJAKU mahali popote alipo. Sasa shida ni kwamba IBRAH kwa ajili gani huwa anaingilia ugomvi wa bosi wake? Sote tunajua kwamba Harmonize sasa hivi anatoa watu kwenye record label yake. Ameanza na Official Chidi, ameweza kumtoa Kili, mpaka sasa hivi sakata la Angela bado halijakaa vizuri. IBRAH anajiamini nini kwamba ataendelea kumenejiwa pamoja na au ataendelea kuwa kwenye record label ya Harmonize siku zote? Kwa ajili gani tu yeye inapotokea sakata kama haya asikae pembeni akatulia kwa bosi wake yeye mwenyewe akasolve matatizo yake, huku yeye msanii akiwa anasubiri nini hasa kitaendelea, na sio kuwa anaingilia, kwa sababu huenda ikamletea matatizo. Je, siku akiwa na tunaona Rayvanny sasa hivi ana lebo yake ya Next Level Music, itakuwaje siku yeye akiwa hayupo kwenye record label ya Harmonize, ataweza kumfuata Rayvanny? MWIJAKU sasa hivi yeye ndio anawapa watu connections za kuingia kwa Joseph Kusaga hapa na pale. Je, ataweza kumfuata MWIJAKU na kumwambia kitu labda sipo kwenye record label ya Harmonize, naomba unitafutie connection niweze kuingia kwenye record, kwenye niweze kumenejiwa na Joseph Kusaga au kwa namna moja au mbili mbili tatu. Kwa hiyo anachokifanya IBRAH tunasema hatazamii future yake, hatazamii mbele yake, kwa sababu yeye angemwacha. Haya ni maugomvi ya mabosi zake pamoja na machawa, ni ugomvi wa bosi zake pamoja na wasanii. Yeye angekaa pembeni kwa sababu hawezi kujua baada ya kutoka Konde Gang atakuwepo wapi siku nyingine. Hii tabia ya IBRAH kuweza kuingilia ugomvi wa bosi wake, yeye anaingilia, anaanza kutoa maneno ya hapa na pale, itakuja kumkosti siku nyingine, kwa sababu record label kama mpaka sasa hivi tunaona Official Chidi hayupo, Kili hayupo, Angela ndio hivyo tena, inasemekana wanaenda kukatisha mkataba wote, hatujui nini hasa kitatokea. Je, kwake, je yeye atajuaje? Kwa hiyo IBRAH bana, story kubwa ni hiyo bwana. IBRAH ameweza kuingilia ugomvi wa MWIJAKU pamoja na Harmonize. Kaona bwana kooni bosi wake hamtoki kabisa MWIJAKU, na yeye akaona atie hilo neno kwamba amwache bosi wake. Mbona bosi wake atii maneno? Mbona bosi wake hana shida? Kwa ajili gani yeye hamuishi kooni kutwa kucha kumzungumzia, kutwa kucha kumuongelea katika media, kutwa kucha kumfanyia vibwenga? Kwa ajili gani asimwache bosi wake? I'm live alone. Who is he by the way? Yeye ni nani? Basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe our YouTube channel, kulike na kucomment ili uweze kuwa notified katika kila event inayokuijia kwenye channel yako. Nikutakie siku njema.